Ya, kwa majina naitwa Rizwan Makoi kutoka maeneo ya RG Video Production na leo tuko maeneo ya Kariakoo. Moja kwa moja hapa nakuletea Mr. MT Vitenge kutoka maeneo ya Kariakoo mtaa Raha. Yaani ni muuzaji bora wa vitenge ambavyo ni quality kutoka maeneo haya, na wamegundua njia sahihi kabisa ya kujikinga na virusi hivi vipya vya ugonjwa huu wa corona. Yaani nikimaanisha kwamba wana maji ambayo wanaweka dawa muda wote kwa masaa yote ambayo watakuwa katika biashara ili kumlinda mteja wake asiweze kuathirika zaidi na ugonjwa huu wa virusi vya corona. Moja kwa moja hapa niko na MT, tupate story mbili tatu kutoka kwake. Bwana, mambo vipi?
Wow.
Za kazi bwana.
Salama tu za kwako.
Pole na majukumu.
Tunamshukuru Mola mwangu.
Tunaona hapa mmeandaa njia mpya kabisa ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Nyie ilikuwa kuwaje au nini kilichowashawishi hadi mkaamua kitu kama hichi?
Ni kawaida za biashara hapa na pale ili kuweza na ugonjwa huu ambao umeweza unakumba dunia nzima. Kwa hiyo sasa tumeweza kuchukua taratibu ambao hapa na pale kuweza kumsaidia mteja akifika mahali hapa au mtu yoyote yule maeneo haya. Hapa kwanza ananawa, aweze kusalimia na mtu au kushika kitu chochote ambacho kinaweza kuleta baadaye madhara.
Sawa sawa. Kwa hiyo unawashaurije watu wafanye biashara maeneo ya huku Kariakoo, kwa maana huku ndio inasemekana kwamba kuna idadi kubwa ya watu na kwamba hivyo inakuwa ngumu sana au inapelekea ugumu sana watu kujikinga na virusi hivi vya ugonjwa huu wa corona. Unawashaurije wafanya biashara wenzio?
Moja kwa moja kwa kweli huwezi kusema kila mtu ana mtazamo wake na kwa huku ni kuna changamoto kwa changamoto zake. Maana kama sisi hapa ambapo tumeweza kuchukua hatua kama hii, huwezi kusema na kwingine wameweza kuchukua hatua hiyo. Na uwezo kusema uanze kumwambia, kuanza kumshauri mmoja baada ya mwingine, ile itakuwa ngumu.
Sawa, shukrani sana. Shukrani sana. Hayo ni machache kutoka kwa MT Vitenge. Twende kwa mwingine na app ili tuweze kupata mawili matatu kutoka kwao. Wamegundua njia rahisi na nzuri kabisa ya kujikinga na virusi hivi vya corona. Bwana, mambo vipi kaka?
Sasa vipi?
Safi safi.
Inakuwaje?
Safi bwana, mimi Riz Makoi kutoka kampuni ya RG Video. Tumefurahi kuona kitu kama hichi mkiwa mnakifanya maeneo yenu. Inakuwaje?
Safi vipi?
Safi.
Najua kutokana na hili janga la corona ambalo liloikumba dunia, kwa inabidi tuendelee nalo hivyo hivyo kama jinsi tunavyotakiwa kwenda, kwamba tunatakiwa tuwe na vitu ambavyo vinaweza vikatulinda ili tusiwe tukapata hivyo virusi, kwa sababu virusi vinaua. Kama unavyoona nali Italy jinsi watu wanavyokufa, ni idadi kubwa sana watu ambao wanafariki kisa kwa ugonjwa wa corona. Sasa sisi kama Watanzania, ili sije ikatudhuru na sisi, kwa hiyo inabidi tujitahadharishe kabla hatujapata huo ugonjwa. Sasa tunajitahadharisha vipi? Kama jinsi serikali ilivyosema kwamba tunatakiwa tuwe tunaosha mikono yetu mara kwa mara, hasa pale tunapopokea pesa, kama tulivyo Kariakoo, biashara ni watu wanakuja ni wengi, watu wanakuja aina tofauti tofauti, watu wa mataifa tofauti tofauti. Kwa maana hiyo wanavyokuja na pesa zao, unavyopokea ni vyema zaidi kama ukiwa unaosha mikono yako mara kwa mara ili usije ukapata ugonjwa huu, kwa sababu ugonjwa ni hatari kusema kweli. Sasa ndio maana sisi tumeamua kuweka hili, kama unavyoona hapo kuna ndoo, kuna sabuni hapa na kuna ndoo nyingine hapa kwa ajili ya kukingia maji. Kwa hiyo ina maana mtu unapokuja unanawa mikono yako vizuri, kisha hata ukimsalimia mtu inakuwa uafadhali kidogo, tofauti na mtu ambaye unakuwa huna vitendea kazi vya namna hii.
Sawa, na kwa haraka haraka unawashaurije wafanyabiashara wenzio kama wewe kwa kuchukua hatua nzuri kama hii?
Kusema kweli, na washauri wafanye kitu kama hiki, ni muhimu sana sana kwa afya zenu, ni vitu muhimu mno. Kwa sababu gani? Hivi unajikinga kwa sababu watu wana familia, wengi wana familia. Kwa ina maana kama unajikinga hivi vizuri, kwa ina maana hata ukirudi kwenye familia yako nyumbani, unakuwa unajikinga pia kwa familia yako yenyewe. Kwa unakuwa ugonjwa huu unauepuka kwa njia kubwa sana. Kwa na washauri wafanyabiashara wenzangu wote, tufanyeni kitu kama hiki, tuwekeni viosha mikono au unaweka sanitizers, au pia unaweza kuweka sabuni, unanawa vizuri, kisha unajikinga vizuri kabisa na huu ugonjwa wa corona.
Shukrani sana kaka.
Ndio, shukrani. Karibuni, karibuni tuoshe.
Asante sana, asante sana.
Hey.
Nawa sasa. Karibu jomba.
Kama unavyoona hapa Tunanawa mikono yetu vizuri, ndiyo kabisa. Kwa hiyo hapa inakuwa unakuwa unajikinga vizuri na huu ugonjwa wa corona. Nashukuru.
Kwa hiyo hapo kidogo unawapa moyo wateja wako au wadau wenu wa bidhaa hizi za vitenge kwamba usalama bado mnaendelea kupambana nao na wanakaribishwa sana Kariakoo, wasipaogope, waje kwa wingi.
Ni kweli kabisa, wasiogope kuja Kariakoo. Karibuni sana Kariakoo, vitendea kazi vipo, mtandao mikono vizuri, tunajikinga vizuri na huu ugonjwa wa corona. Karibuni sana.
Mimi naamini kwa wakati mwingine mtatuandalia maski zile za usoni.
Haswa maski nazo zitakuja, kwa msio na wasiwasi. Karibuni sana.
Bana, asante sana. Na kwa haraka haraka tupo na mdau mwingine hapa, yeye atajitambulisha then tutapiga naye story mbili tatu. Bwana, mambo vipi?
Aise, nakuaje bablai?
Sawa sawa, pole na majukumu baba.
Hamna pole maana tuumia hapa bablai.
Kwa hiyo mnapambana hapa na hali.
Asia tupambane nayo ila tunaiondoa hapa bablai.
Bwana, tunaona mmechukua jitihada nzuri sana za kupambana na virusi hivi vya ugonjwa huu wa corona. Unawashaurije wafanyabiashara wenzio ambao bado hadi sasa hawajachukua uamuzi huo?
Sisi tunashauri wafanyabiashara ambao bado hawajaanza kuwa na huduma hii kwamba wajaribu kuweka huduma hii katika maduka yao ili kuwapa amani wateja wao ambao wanakuja katika maduka yao kwa ajili ya kununua biashara. Ndio hilo. Karibu Bablai una
Sawa sawa. Bwana, naona wadau hapa ni wengi na kweli huduma hii imefana, yani mambo ni moto kabisa. Yani wanadhihirisha kwamba wateja wao ambao wanapatikana maeneo yote kutoka katika kona za kutoka kila kona za Dar es Salaam kwamba huduma ni bora, na pia wanafanya huduma hizi za uoshaji wa mikono kwa ajili ya kuwakinga na virusi hivi vya maambukizi ya virusi vya corona.
kwa kuongezea. Huyu ni mteja katokea Moshi. Katokea Moshi leo ndo akakutana na huduma hii hapa. Karibu Masawe.
Bwana, asante. Kwa haraka haraka Mr. Masawe, unajisikiaje amani kwa kutoka Moshi hadi kufika hapa Kariakoo na kukutana na huduma kama hizi?
Pole na vumbi au utana njiani.
Kitu kikubwa ni kwamba ni kuzingatia tu usafi, kwa sababu ukisema ujifungie ndani shughuli nyingine zitasimama. Alafu pia ukiangalia uchumi wetu wa taifa letu na watu jinsi ambavyo tunaenenda, hela hamna. Huwezi kusema eti ujifungie ndani kwa sababu unaogopa corona. Kama sisi tunakuja tunazingatia usafi. Ukishika hela unanawa, ukipita sehemu ujikuta kuna huduma ya kunawa unanawa. Kwa hiyo ndio hivyo tu, niwaalike watu waendelee kuja Kariakoo, tufanye biashara, biashara iendelee mbele, lakini pia kuhakikisha tunapambana na huu ugonjwa wa corona ni kuzingatia tu usafi.
Sawa. Bwana, hayo ndio machache kutoka kwa mteja ambaye ametoka Moshi hadi kufika Dar es Salaam pasipo na wasiwasi wowote, na kuja dukani sasa kwa Mr. Ali, kwa Mr. Mdau ambaye amejitahidi na kufanikisha zoezi hili la kupambana na virusi vipya hivi vya corona.
Wanaita COVID-19.
Bwana, wanaita?
COVID-19.
Ya, asante sana. Na brother, kwa haraka haraka hapa tunaona unafanya biashara na mambo yanaenda. Tumai, yani kwanza tukupongeze kwa juhudi ambazo umezichukua, ni nzuri na sahihi sana. Kuaminisha kwamba wateja wako muda wowote saa yoyote huduma zinapatikana, na hivi tumewekea mkono kwa ajili ya zoezi zima la kupambana na virusi hivi vipya vya corona. Bwana, tunakupa big up sana, na labda utupe mawili matatu sasa kwako.
Mi baada ya kuhisi kwamba serikali inaweza ikapiga marufuku watu kuingia Kariakoo kutokana na kuenea ugonjwa huu wa corona, ikanibidi ili kuaminisha wateja kwamba hapa sisi tuko salama, biashara itafanyika kwa usalama bila kuambukizana, ikabidi niandae sanitizer pale na sabuni. Kila mteja anaingia dukani, kabla ya kununua ananawishwa, na baada ya kununua ananawishwa, kisha anaondoka akiwa salama bila kupata maambukizi yoyote ya COVID-19 corona.
Sawa.
Karibu mteja wangu huyu hapa.
Bwana, sawa sawa. Hapa tuko
Hapa katokea Moshi huyo. Ni anaitwa Bwana Mushi, mteja wangu wa kitambo kweli. Bwana Mushi, karibu.
sawa. Bwana, ngoja tupate mawili kutoka kwa Mr. Mushi, then tutarudi kwako. Bwana, vipi Mr. Mushi?
Safi safi.
Bwana, pole na majukumu.
Asante bwana mkubwa. Asante bwana.
Umesafiri kutoka mbali, kutoka Moshi hadi kufika dukani kwa Mr. Ali Ambako ni mfanyabiashara mwenzako wa kitambo, unajisikiaje kukuta kitu kama kile ambacho ni usalama kwako na pia kwake? Unaongeleaje hili?
Kwa hili na alilofanya Bwana Ali kutuwekea ile sanitizer kwa ajili ya gonjwa la corona, akafanya kitu kizuri.
Na unampongeza sana.
Na
Na unaambiaje sasa wateja ambao wako mbali na ambao wanatoka kote, yani kutoka kila kona ya Tanzania, unawashaurije kwamba wanapofika humu Kariakoo wanakutana na nini na huduma zinaendeleaje?
Mimi nawashauri wateja wanaofika Kariakoo, huduma za Kariakoo ni nzuri, dawa kwa ajili ya kuzuia hii corona zinapatikana. Ukifika kukuta sanitizer zile, waoshe mikono kabla ya kuingia dukani. Hali nzuri.
Bwana, tunashukuru sana boss. Hayo ndio machache kutoka kwa wadau wetu ambao wanapatikana maeneo ya mtaa wa Raha Kariakoo. Wameamua kupambana na virusi hivi vipya vya ugonjwa huu wa corona. Wanaweka sanitizer kwa ajili ya kunawa mikono kabla na baada ya kutoka kwenye duka. Bwana, hii ni pongezi kwao, kwa mimi nawapa pongezi kwao, na pia nawashauri wafanyabiashara wengine wajaribu kubuni mbinu zaidi za kupambana na ugonjwa huu